Hakuna kutoka wala kuingia katika kaunti za Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Nakuru kuanzia saa 6 ya leo usiku. Kwenye hotuba kwa taifa, Rais Uhuru Kenyatta amesema hatua hiyo imechukuliwa kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya visa vya COVID-19 katika kaunti hizo tano. Mbali na hayo, rais pia ametangaza kuongezwa kwa muda wa kafyu katika maeneo hayo. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Good afternoon.
Kuanzia saa 6 usiku wa leo, usafiri kwa njia yoyote ndani na nje ya kaunti za Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Nakuru umepigwa marufuku kwa muda usiojulikana.
70% of Kenya's reported cases of COVID-19 have been recorded in the counties of Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu and Nakuru. These counties are individually and collectively declared a disease-infected area. That there shall be a cessation of all movement by road, rail, or air into and out of the disease-infected area as one zoned area.
Kwenye hotuba kwa taifa hii leo, Rais Kenyatta pia ametangaza kubadilishwa kwa muda wa kafyu, na sasa kafyu katika kaunti hizo tano itaanza saa 2 usiku hadi saa 10 asubuhi.
That in light of the abuse of curfew passes and exemptions and its role in the steep increase in infections, the Ministry of Interior and Coordination of National Government, jointly with the Ministry of Health, is directed to immediately review the protocols for reissuance of curfew passes and exemptions, and in that regard, in the intervening period, all issued passes are hereby vacated.
Rais pia ametangaza marufuku ya mikusanyiko ya watu katika kaunti hizo tano, ikiwemo mikusanyiko kwa minajili ya ibada. Hii ikimaanisha kuwa maeneo ya maabadi katika kaunti zilizoathirika yamefungwa kwa muda usiojulikana. Idadi ya wanaohudhuria mazishi imepunguzwa kutoka watu 100 hadi 50, huku ya wale wanaohudhuria sherehe kama vile za harusi ikipunguzwa hadi watu 30. Maeneo ya burudani vilevile yameagizwa kufungwa katika kaunti hizo tano. Pia kuna marufuku ya kuuzwa kwa vileo katika mikahawa kwa muda usiojulikana. Mikahawa imeagizwa kuwahudumia tu wateja wanaochukua chakula na kuondoka. Kuhusu elimu, hakuna masomo ya moja kwa moja katika taasisi zote nchini isipokuwa tu kwa watahiniwa wa KCSE ambao wameanza mtihani wa kitaifa hii leo. Vikao vya bunge la kitaifa, lile la seneti sawia na vikao katika bunge za kaunti za Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu na Nakuru vimesitishwa kwa muda usiojulikana.
Whereas the foregoing measures will indeed have some adverse effects on our economy and constrain our usual way of life, the measures are temporary and necessary to contain the spread of the disease and therefore to stop further loss of life. I am personally convinced that the cost of not acting now would be far much greater.
Rais amesema mikakati hii ni kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona pamoja na vifo tangu mwezi huu wa Machi kuanza. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.